Mtazamaji wa Singida Online TV, karibu sana Singida, karibu sana kwa ajili ya kuweza kusikia maoni ya wanamichezo kuhusiana na kandanda. Lakini leo asubuhi asubuhi tuko kwenye gahawa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki, kutoa mtazamo wao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sisi tuko maeneo ya stendi ya zamani kwa Bakari hapa kahawa kwa ajili ya kuzungumza na wanamichezo kutoa mitazamo yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika soka hapa Tanzania. Taifa Stars tuliweza kufeli wapi? Wenyewe wanaenda kugusia kwa namna moja ama nyingine kile ambacho kimeweza kutokea. Tuko nao hapa, hakikisha kwamba una subscribe, una like, una comment na kushare. Tunakunywa kahawa asubuhi asubuhi. Bwana, habari za muda huu?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu kuamka salama salimini. Taifa linapata fedhea, ndio tukubali, ndio nchi yetu, ndio Tanzania yetu, tutafanyaje? Ndio Tanzania wetu.
Bwana, Matokeo tumestahili kuyapata matokeo kama hayo.
Tena matokeo yetu ndo anastahili zaidi na ndo ushindi wetu kila mwaka. Na ndio maana tukaitwa kichwa cha ndaazimu. Hatuwezi kufanya vizuri kama watu hawajathubutu kutengeneza mazingira sahihi. Najua ndani ya nchi siasa inaingia nyingi sana mpaka kwenye michezo. Na hii siasa ndio inaharibu mpira wa Tanzania. Unaona? Unapotaka kutengeneza jambo, taifa iwe imara, lazima tuache kwenye masuala ya michezo siasa. Michezo ibaki si michezo, na sasa wabaki na watu wa siasa yao. Leo tunahitaji timu ya taifa bora. Unakuja masuala ya nyuma, mitashuta michezo ilifutwa shule. Utapatapi wachezaji bora? Sababu zamani watu tunaenda tunasoma shule, kuna michezo, kukimbiza upepo, mipira, nini, watu kwa wanacheza. Unaona? Lakini baadaye wakaja wakafuta michezo ya shule. Sasa utapata kipaji bora?
Hapana.
Kufuta hapo hapo, viwanja vingi vinachukuliwa na watu wanawekeza mambo mengine kufanya biashara, viwanja vya kuchezea mtaani hamna. Unaona? Watu wanachukuliwa tu kiujamaa, kupelekwa kwenye timu fulani, mtoto wa mjomba anacheza akionekana, nenda kawakilishe nchi. Kama kweli serikali inahitaji timu ya taifa ifanye vizuri, lazima waweze kutengeneza misingi ya chini. Watengeneze akademi za kutosha, na hizi Simba na Yanga lazima ziwe ni amri, sio ombi. Kila timu iwe na akademi ya watoto ya kukuza vipaji. Wache wasajili wachezaji, lakini iwe na timu ya watoto ya mashindano. Tunataka tuulize zile timu ya taifa yale machokola ilienda kuchukuaga ubingwa, si mwaka gani ilikuwepogo? Ile timu ilienda wapi? Tunakuja timu ya Coca-Cola, si Coca-Cola, mashindano yale, ile timu ya watoto ilienda wapi? Kama serikali inataka kweli nchi isimame, timu ya taifa iwe bora, lazima waanze chini, misingi imara.
Kuweka misingi.
Na nyumba yote lazima misingi. Kama hujaweka misingi huwezi kuwa na kitu kizuri. Unaona? Kwa hiyo naishauri serikali, hizi pesa wanatoa kwa Simba Yanga kila goli, si mama nanua 100, si milioni 5, si milioni 20, achane nao. Atengeze misingi huku. Unaona? Tafuta vijana wataalamu waje watengeze watoto shuleni, wapelekwe walimu wa michezo, unaona, wafundishe watoto kutoka shuleni. Unaona, wapewe watu mishahara mizuri. Hapo ndo unapata kitu kibora. Lakini unakuwa unatoa pesa unawapa timu goli nanua milioni 100 au milioni 200, haina maana.
Kama hujatengeneza msingi imara.
Hey, sababu ile inapotea tu bure, hela yetu bure tu. Bora tengeneze, watafute walimu wazuri walete kwa shule za misingi humo, sekondari. Unaona? Watu waje wafundishe watoto humo shule humo vizuri, wacheze mipira, bado tutapata kizazi bora.
Lakini wanasema ligi yetu ni bora, pengine tunakwama wapi kwenye timu ya taifa?
Ligi bora inakuja kutokana na hivi vilabu viwili bwana. Sema vilabu viwili ndio bora, sio ligi bora.
Simba na Yanga.
Unaona? Mimi hilo swala nalikataa. Najua nyinyi waandishi wa habari mnapoteza sana mpira wa Tanzania. Ukisema ligi bora tunauliza Azamu, Singida na Mungo, si hizo timu zote zinaenda zinafika wapi?
Haijafika hatua yoyote.
Kwani wao bora uko wapi? Vilabu viwili Simba na Yanga ndio bora, sio ligi bora. Unaona? Sababu hizi timu zinatumia pesa nyingi kwenye kusajili wachezaji. Unaona? Na kufanya majisi gani maandalizi. Ligi bora hapa hamna sisi. Sisi tuna vilabu bora Simba na Yanga. Unaona? Lakini sio ligi bora. Kama ligi bora tukaona Azamu ikifika mbali. Unaona? Tukaona Coast ikifika mbali, lakini wako wapi kama ligi bora? Leo tunatoa sare na Ethiopia yale. Kwa mimi maoni yangu ndo hayo. Serikali kama kweli inahitaji timu ya taifa, hizi mbambamba tuache. Sisi hilo ndio ombi langu kubwa, na kwa chini nyinyi wadau muendelee na jinsi gani ya kusakata kabumbu.
Bwana, Tanzania hatuna ligi bora lakini tuna vilabu bora, nikimaanisha Simba na Yanga. Ndio maoni ya mdau ambaye ameweza kugusia, lakini ameweza kuzungumzia kitu cha maana kabisa. Mama aweze kutengeneza namna ili aweze kuinua vipaji kwa vijana ambao wanachipukia hivi sasa kwa ajili ya kuweza kutengeneza na kuandaa wachezaji ambao wataweza kunufaisha taifa letu la Tanzania. Lakini niko na mdau mwingine.
Mimi nalalamika kwa kocha aliyoletwa safari hii. Malalamiko yangu, timu zote lazima wazee wawepo. Kuachwa Mbwana Samatta na Msuva. Wale takiwa waitwe kwa sababu wale wana chachu kubwa, wanacheza nchi za nje. Na siku zote mpira wako ili ukue, uza wachezaji wako nje ya nchi. Sio unacheza ligi ya madafu alafu unategemea utakuwa na taifa bora au wachezaji bora katika ligi yako. Hapana. Hiyo ukisikia Ghana, Nigeria, Misri, wachezaji wanacheza nje ya nchi. Kule ndo kuna mambo mengi, kuna mbinu mbadala. Sio mbinu za giza, mbinu mbadala za mpira. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, namshauri kocha aungane na kabineti yake, mechi zijazo aitwe Mbwana Samatta na Msuva. Wale ni wazee. Hata asipocheza kipindi cha kwanza, kile cha pili cha mwisho wataleta matokeo.
Bwana, niko na mzee mwenyewe ambaye anatukutanisha asubuhi asubuhi kwa ajili ya kuweza kupata gahawa hapa. Bwana, kwanza hongera. Sisi tunapata fursa kukutana na wanamichezo, tunapiga story moja mbili tatu na tuna enjoy kweli kweli.
Asante sana.
Leo tumefika hapa kwa ajili ya timu ya taifa Tanzania. Wengi wamekuwa wakishika tama, wakishika kichwa katika kundi letu sisi, lakini matokeo yamekuwa ya kuhuzunisha kwa namna moja ama nyingine, tumeweza kufeli. Kitu gani ambacho unahisi Tanzania tulifeli, kocha Hemed Morocco aliweza kukiita?
Kwanza kwa jina naitwa Bakari Kahawa, niko stendi ya zamani hapa. Mimi kwa matokeo sikufurahishwa nayo. Huwezi kuwaacha wazee kwenye timu, kumwacha kama Mbwana Samatta, kumwacha Selemani, kumwacha Msuva, Simon Msuva ni sawasawa na kama vile tunaamini vijana ambao hatujawaandaa. Kingine labda cha kugusia kama alivyogusia mzungumzaji wa kwanza hapa, Tanzania tuna tatizo la academy. Mimi sijui kama tuna academy, bali nasikia tu, lakini ukiniambia kama mdau wa mpira nitaje academy hata moja sijui. Sijui wewe mwandishi kama unajua serikali au hivi vilabu vina academy. Mimi naona tu vina wachezaji wanasema under ngapi, under 20, sijui kila mmoja anatoka kwao. Tutengeneze hizi academy ili baadaye tutoe hata wachezaji watatusaidia. Mimi ni hayo tu.
Bwana, maoni ya ndugu yangu hapa ambapo wameweza kutunanisha asubuhi asubuhi kwa ajili ya kunywa gahawa hapa. Hapo yuko stendi ya zamani. Kwa hiyo ukifika Singida unakuja hapa kwa Bakari Kahawa.
Bakari Kahawa,
Hapa stendi ya zamani unakuja kupata, yaani ni barabara ya kwenda Ubungo tu hapa. Kwa hiyo unapata gahawa fresh, una enjoy mambo yako yana kuwa safi. Kuna gahawa, tangawizi, kasus na
Mourinho, Tevele, wote hivyo ni vinywaji hapa hapa.
unavipata hapa hapa. Ya classic kweli kweli. Kwa hiyo hapa tumeweza kuenjoy kwa namna moja ama nyingine, na umeweza kusikia mashabiki wao wakiweza kueleza yale ambayo wameweza kuiona katika timu yetu ya taifa, ambapo pia wameweza kugusia kwa namna moja ama nyingine kujenga academy. Nadhani ndio kitu msingi ambao utaweza kuhakikisha sisi taifa letu la Tanzania tunafika katika renki nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Lakini 2027 sisi ni wenyeji wa AFCON. Kwa hiyo Taifa Stars kuna namna moja ama makocha natakiwa improve kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi tuna baki kwenye renki nzuri na tunahakikisha tunakuwa vizuri. Na Hemed Morocco walikosea wapi, ama Msuva pamoja na Samatta ndio sababu ya sisi kuto kupata matokeo, kwa sababu pia ni wachezaji ambao wana experience kubwa sana na wana uwezo wa kufunga na wanaweza kwa control mali na mambo mengine. Mimi ni Elikana Obedi, hii ni Singida Online TV. Endelea kushare, kucomment na kusubscribe.